Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Ikiwa ni Januari 15, somo linasema kuwa nabii. Na tufumbe macho tupate kuomba. Tunakushukuru Baba kwa upendo wako maishani mwetu, umetulinda, umetupatia afya njema. Sifa shukrani zikapate kukurudia. Tunajikabidhi kwako kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15. Matumaini ya Israeli yalijumuishwa katika ahadi iliyofanywa wakati wa wito wa Ibrahimu, na baadaye ikarudiwa tena na tena kwa uzao wake. Katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mwanzo 12 mstari wa 3. Kadiri kusudio la Mungu kwa ajili ya ukombozi wa jamii ya kibinadamu lilivyokuwa likifunuliwa kwa Ibrahimu, ndivyo jua la haki lilivyong'aa moyoni mwake na giza lake likapotea. Na pale hatimaye Mwokozi mwenyewe alipotembea na kunena kati ya watu, alishuhudia kwa Wayahudi kuhusu tumaini angavu la mzee yule wa imani la ukombozi kupitia kwa mkombozi. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, Yesu alisema, naye akaiona akafurahi. Yohana 8 mstari wa 56. Tumaini hilo hilo lenye baraka lilitangulia kuoneshwa katika ombi la mwisho la baraka lililotamkwa na mzee wa imani Yakobo alipokaribia kufa, alipowatamkia wana wa Yuda. Kupitia kwa Musa, kusudio la Mungu la kumtuma mwana wake kama mkombozi wa jamii ya wanadamu iliyoanguka liliwekwa mbele ya Israeli. Kwenye tukio moja muda mfupi kabla ya kifo chake, Musa alisema, Bwana Mungu wako atakuondoshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikilizeni yeye. Kwa namna iliyo wazi kabisa, Musa alikuwa ameelekezwa kwa ajili ya Israeli kuhusu kazi ya Masihi aliyekuwa anakuja. Mimi nitawaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, lilikuwa ndilo neno la Yehova kwa mtumishi wake. Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hiyo utasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 15 na wa 18. Na pia utasoma katika kitabu cha Prophets and Kings ukurasa wa 683 na ukurasa wa 684. Takribani siku 40 baada ya kuzaliwa kwa Kristo, Yusufu na Mariamu walimpeleka Yerusalemu kumwasilisha kwa Bwana na kutoa kafara. Kuhani mhusika alifanya ibada kama wajibu wake. Alimtoa mtoto mikononi mwake na kumuinua juu mbele ya madhabahu. Baada ya kumrejesha kwa mama yake, aliandika jina la Yesu kwenye orodha ya mzaliwa wa kwanza. Hakuweza kudhani mtoto yule alipokuwa mikononi mwake kwamba huyu alikuwa yule mkuu wa mbinguni, yaani mfalme wa utukufu. Kuhani hakuwa na wazo kwamba mtoto huyu mchanga alikuwa ndiye Musa aliyeandika kumhusu. Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 22. Hakudhani kwamba mtoto huyu mchanga alikuwa ndiye ambaye Musa alikuwa ameomba kuona utukufu wake, lakini yeye alikuwa mkuu zaidi ya Musa, alikuwa mikononi mwa kuhani. Na alipoandika jina la mtoto, alikuwa akiweka kwenye orodha jina lake yeye ambaye alikuwa ndiye msingi wa utamaduni wote wa Kiyahudi. Hiyo utasoma katika kitabu cha The Desire of Ages ukurasa wa 50 hadi 52. Na huu ndio mwisho wa somo letu, somo lisemalo kuwa nabii. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.